Tarehe 22 Juni mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amehutubia katika jubilei ya miaka 50 ya Benki Kuu ya Tanzania iliyofanyika katika ukumbi wa benki hiyo iliyopo katika mtaa wa Mirambo jijini Dar es Salaam na kutoa maelekezo kadhaa yanayohusu utendaji kazi wa Benki Kuu ya Tanzania na taasisi inazozisimamia zikiwemo benki za biashara na taasisi nyingine za fedha pamoja na Wizara ya Fedha na Mipango. Rais Magufuli pia ametoa ufafanuzi kuhusu hatua zinazochukuliwa na serikali kukabiliana na tatizo la watumishi hewa, ikiwa ni pamoja na kueleza kuwa serikali haijafuta ajira kwa watumishi wa umma na wala haijafuta upandishaji wa vyeo kwa watumishi wa umma, bali imesimamisha zoezi hilo kwa muda mfupi usiozidi miezi miwili ili kupisha uhakiki wa watumishi wa umma na kuondoa watumishi hewa wote katika orodha ya watumishi wa umma wanaolipwa mshahara, yani payroll. Mkutano huo umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, wakiwemo magavana na manaibu gavana wa benki kuu za nchi 18 za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC, mabalozi na makatibu wakuu wa wizara za fedha na mipango wa Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar. Ifuatayo ni hotuba aliyoitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika maadhimisho hayo. Tuanze na ufafanuzi aliyoutoa kuhusu hatua ya serikali ya kusimamisha kwa muda mfupi usiozidi miezi miwili ajira mpya za watumishi wa umma na upandishwaji wa vyeo kwa watumishi wa umma ili kupisha zoezi la uhakiki unaolenga kuondoa watumishi hewa.
Mpaka sasa hivi ninapozungumza, wafanyakazi hewa ambao wamekuwa wakilipwa mishahara wamefikia 12,446. Kwa hiyo serikali hii imekuwa ikilipa wafanyakazi hewa, ghost workers, ambao hawapo mpaka sasa hivi ni 12,446, lakini nina uhakika bado wanaendelea na wengine watapatikana. Na kwa sababu hiyo, unapokuwa na wafanyakazi hewa katika nchi, maana yake hata pensheni hewa zinakuwepo. Ninapozungumza hapa, kuna taarifa ambapo tumeweza kulipa pensheni hewa kwa wafanyakazi 2,800 zenye thamani ya zaidi ya bilioni 7 na tukalipa benki ya NMB. Nimekwisha agiza Wizara ya Fedha, fedha hizo zirudi na NMB wazirudishe. Lakini wakati tukiendelea kufuatilia hili swala la wafanyakazi hewa, pensheni hewa na mambo mengine hewa, nimeona sisi ndani ya serikali tujipange vizuri zaidi, kwa sababu wakati tulipokuwa tunashughulikia wafanyakazi hewa, utumishi walikuwa bado wakiendelea kuajiri watu. Sasa ile ni contradiction. Unahangaika na watumishi hewa kuwatoa, halafu wakati huo huo unaajiri watumishi wengine. Maana yake hutawajua watumishi hewa, na inawezekana hutawajua hata hao wafanyakazi wanaoajiriwa nao ni hewa. Nimetoa maagizo kwamba ajira mpya zisimame angalau kwa mwezi mmoja au miezi miwili, ili swala hili la watumishi hewa liweze kuisha kabisa. Ninafahamu wafanyakazi saa nyingine wanaweza wakawa wanakwazika, wanajiuliza kwa nini hakuna ajira mpya. Serikali mnapotambua mmefanya makosa, ni vyema kuyarekebisha. Tusipowarekebisha, swala la watumishi hewa litaendelea kuwepo. Nchi yetu tunatumia fedha katika kulipa mishahara zaidi ya bilioni 577 kila mwezi. Ukikusanya fedha ambazo unatakiwa nazo kuzilipa madeni, unaweza ukajikuta fedha zinazobaki kwa ajili ya development project ni kidogo kidogo kidogo. Sasa unapotambua katika mishahara hiyo ya bilioni 577 Baadhi yao unawalipa watumishi hewa. Ni lazima kama serikali lazima kujipanga. Unapotambua katika hizo fedha unazolipa kuna pension hewa ambazo unawalipa watu wala ambao si wafanyakazi, hilo nalo ni lazima kama serikali tujiulize. Unapotambua kwamba katika mishahara hiyo unayoilipa yapo mambo mengine ambapo wafanyakazi ambao wako kwenye wanafunzi waliomaliza wenye qualification hawawezi wakapata ajira, wakati umezungumza utakirieti ajira, kumbe kuna ajira za watu hewa. Mtu yoyote kama kiongozi wa serikali ni lazima kujipanga. Kwa hiyo nimezungumza na hili, nimetaka nilizungumze na hili ni kwa faida kwa wafanyakazi wote. Serikali ninaiongoza haina maana ya kuwafrustrate wafanyakazi. Lengo lake ni kujipanga kwa makosa tuliyoyafanya. Na ndio maana nimesema kwa kipindi cha mwezi mmoja hivi au hata mwezi mmoja na nusu, haitazidi miezi miwili, tusiajiri mtumishi yoyote serikalini. Lakini pia tujipange katika kipindi cha mwezi mmoja hatutatoa promotion. Ninaomba wafanyakazi waelewe hili, kwa sababu tutaendelea kutoa promotion kwa wafanyakazi ambao hawapo, ili tufanye ukaguzi wote. Tukishamaliza, promotion za wafanyakazi zitaendelea hivyo hivyo na ajira zitafanyika, ili kusudi ndani ya serikali tuondoe hili tatizo la wafanyakazi hewa. Ni tatizo kubwa, ni kubwa ambalo linawanyima Watanzania maskini kupata fedha zao kwa ajili ya maendeleo yao. Tunabaki kulipa watu ambao ni hewa. Hii ni kansa, huu ni ugonjwa mkubwa ndani ya serikali, na ndiyo maana ninazungumza, na kwa sababu mko viongozi hapa na katibu mkuu yupo hapa, mlisimamie hili. Na hili nimelizungumza kwa sababu najua nazungumza na wafanyakazi wa BOT, wasije wakatoka hapa wakasema serikali hii inawafrustrate wafanyakazi. Tunataka kujenga mazingira mazuri ya wafanyakazi ambao ni halali, wapate mshahara mzuri, wapate promotion zao wakati, lakini ni wale wafanyakazi wanaovuja jasho lao kwa ajili ya kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania, sio kutoa promotion kwa wafanyakazi hewa. Ninaomba hili lieleweke kwa Watanzania wote ambao ni wafanyakazi. Lengo ni zuri la kujenga nidhamu ndani ya serikali. Kwa hiyo wale waliokuwa wamezoea kupata mishahara ya wafanyakazi hewa, kipindi chao kimeisha, wajipange upya.
Pamoja na kutoa ufafanuzi huo, Rais Magufuli amezungumzia Benki Kuu ya Tanzania BOT. Amepongeza benki hiyo kwa hatua kubwa za kimaendeleo ilizopiga na heshima iliyoijengea Tanzania tangu ilipoanzishwa mwaka 1966, yani miaka 50 iliyopita. Hata hivyo, licha ya kutoa pongezi hizo, Rais Magufuli akaeleza baadhi ya changamoto zinazoihusu Benki Kuu ya Tanzania na kutaka hatua za haraka zichukuliwe katika maeneo yatakayoongeza tija na manufaa kwa taifa. Maeneo hayo ni pamoja na kuongeza idadi ya Watanzania wanaonufaika na huduma za kibenki, kupunguza riba kubwa zinazotozwa na benki hivi sasa, kuilinda thamani ya shilingi ya Tanzania, kusimamia usalama na ubora wa huduma za kibenki, kusimamia vizuri maduka ya kubadilishia fedha yani bureau de change, na takwimu za kushuka kwa mfumuko wa bei kuonekana katika hali halisi ya maisha ya Watanzania.
Katika maadhimisho haya, wakati tunakumbuka na kusherehekea mafanikio ya miaka 50 iliyopita, tutaziangalia pia kwa uangalifu mkubwa changamoto ambazo zinaikabili Benki Kuu ili katika miaka 50 mingine inayokuja tuweze kuzishinda na kwenda mbele zaidi. Ndugu zangu, hivi sasa Benki Kuu ya Tanzania ina jukumu kubwa moja, nalo ni kudhibiti mfumuko wa bei na kujenga mfumo thabiti wa fedha kwa ajili ya ukuaji endelevu wa uchumi wa taifa letu. Benki Kuu na hata taasisi nyingine za fedha hazijihusishi moja kwa moja kwenye masuala ya ukuzaji uchumi, Lakini ukiangalia historia katika nchi zilizoendelea kama Marekani, Uingereza, Japani, Korea Kusini, utaona benki kuu zilitoa mchango mkubwa katika shughuli za uchumi, hususan kwenye kilimo, miundombinu, viwanda na kadhalika. Ingefaa basi nieleweke kuwa ninaposema Benki Kuu kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi, sina maana kuwa ni lazima Benki Kuu ishiriki moja kwa moja. Benki Kuu inaweza kubuni mkakati na kutengeneza mazingira mazuri yatakayowezesha taasisi za fedha nchini kama mabenki binafsi na mifumuko ya hifadhi ya jamii kuona umuhimu wa kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Mathalani, hivi sasa serikali imeanzisha benki ya uwezeshaji na benki ya maendeleo ya kilimo. Benki Kuu inaweza kuweka masharti na kutengeneza mazingira wezeshi kwa mabenki binafsi, nayo kuanzisha madirisha maalum, yani portfolio, yatakayoshughulikia utoaji wa mikopo ya gharama nafuu ya muda wa kati mrefu kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kilimo, ujenzi wa viwanda na miundombinu. Kwa kufanya hivyo, nchi yetu itaweza kukuza uchumi kwa haraka na kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira na umaskini. Mheshimiwa Gavana na ndugu wafanyakazi na ndugu wageni, nimezungumza mafanikio mengi yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 50. Lakini nitaje pia baadhi ya changamoto ambazo nitasikitika sana nikiondoka bila kuzitaja. Kwanza, ningeomba kusimamia usambazaji wa huduma za fedha. Katika mafanikio ya Benki Kuu nimetaja kuwa idadi ya mabenki na taasisi za fedha imeongezeka. Hata hivyo, idadi ya Watanzania wenye kupata fedha hususan za kibenki ni ndogo sana ukilinganisha na idadi ya Watanzania. Sababu zipo nyingi, lakini mojawapo kubwa ni kwamba taasisi nyingi za fedha zinafanya shughuli zake mijini, wakati Watanzania wengi takriban 70% wanaishi vijijini. Wito wangu kwa Benki Kuu, zihimizeni taasisi za fedha ikiwemo mabenki, makampuni ya bima na hata mifuko ya hifadhi kupeleka huduma zao vijijini ambako Watanzania wengi wanaishi. Mkifanya hivyo, idadi ya wananchi wanaopata huduma za kibenki itaongezeka na pia itasaidia juhudi zetu za kuwaingiza wananchi katika mfumo rasmi na hatimaye kuwezesha serikali kukusanya mapato kwa shughuli mbalimbali za maendeleo. La pili ambalo ningependa kutoa ushauri ni kushughulikia tatizo la riba. Taasisi nyingi za fedha hapa nchini zimekuwa zikitoa riba kubwa ya mikopo. Hali hii imefanya wajasiriamali wengi kuogopa kukopa kwenye taasisi za fedha kwa ajili ya kupanua biashara zao. Kwa wenye ujasiri wa kukopa, wengi wao wameishia kupata hasara ama kufilisiwa. Nafahamu zipo sababu nyingi zinazofanya viwango vya riba hapa nchini kuwa juu. Inawezekana mojawapo ikiwa ni kukosekana mfumo wa taarifa na kuwatambua wakopaji. Lakini kwa bahati nzuri, sheria ya Benki Kuu imeipa benki hiyo mamlaka ya kuanzisha mfumo wa kumbukumbu za mikopo na madeni, yani credit reference system, ya wateja wa taasisi za fedha. Nitoe wito kwa benki kuzifanyia kazi swala hili ili kusudi riba ikiwezekana zianze kushuka. Na inawezekana saa nyingine, kama nilivyowahi kuzungumza siku za nyuma, inawezekana mabenki mengi hayajali sana kuwakopesha wananchi walio wengi, hasa vijijini, kwa sababu imekuwa ni kawaida kwa mabenki kufanya biashara na serikali kwa kupitia treasury bills. Hili nalo wewe kama msimamizi mkuu unaweza ukaliangalia na likafanyiwa kazi.
ili mabenki haya ambayo sasa yako 54 yajikite zaidi katika kuwakopesha wananchi badala ya kufanya biashara na serikali tu. Yakishakuwa hapa na yakawa yanafanya kazi na serikali, hatutaweza kutoa huduma zinazostahili kwa wananchi ambao ndio tumeahidi kuwaongoza. Swala lingine ni kulinda thamani ya shilingi. Nchi yoyote inapenda kulinda thamani ya fedha yake. Nafahamu sheria ya Benki Kuu ya sasa haitoi nafasi ya moja kwa moja kwa Benki Kuu kulinda thamani ya sarafu yetu. Thamani ya shilingi inaamuliwa na nguvu ya soko. Hata hivyo, zipo njia ambazo Benki Kuu inaweza kutumia katika kudhibiti mporomoko kwa thamani ya shilingi yetu. Moja ya njia hizo ni kudhibiti matumizi ya fedha za kigeni, dollarization, wengine wanaita hivyo, hapa nchini. Lakini pia jambo hili limekuwa likizungumzwa mara nyingi, lakini hakuna hatua mahususi zilizofanyika. Sijui kwa nini linashindikana, maana nafahamu nchi nyingi zilizoendelea na zinazoendelea zikiwemo za Afrika ambazo zimefanikiwa katika kusimamia swala hili. Nitoe wito kwenu, Benki Kuu, mshirikiane na vyombo vingine vinavyohusika katika kuhakikisha swala hili linasimamiwa ipasavyo. Hii itasaidia sio tu kuzuia kuporomoka kwa thamani ya shilingi yetu, bali pia kuzuia uwezekano wa nchi yetu kutumika kama sehemu ya kutakatisha fedha haramu kutoka kwa wahalifu wakiwemo magaidi, wafanyabiashara wa madawa ya kulevya. Hili Profesa Ndulu ukilisimamia vizuri litakwenda vizuri. Ukiamua litawezekana, kwa sababu serikali inaiamini Benki Kuu chini ya uongozi wako, na niseme uongozi wako mahiri. Ukiamua tutafanikiwa, usipotaka kuamua hatutafanikiwa. Swala lingine ni kulinda usalama na ubora wa huduma. Maendeleo ya sayansi na teknolojia yameleta mageuzi makubwa kwenye sekta ya fedha, ikiwemo uwepo wa huduma za kielektroniki kama vile mashine za kutoa fedha ATM na huduma za kibenki kwa ajili ya simu za viganjani, kwa mfano Tigo Pesa, M-Pesa na kadhalika. Matumaini yangu kwamba Benki Kuu mumejipanga vizuri katika kuhakikisha kunakuwa na usalama wa huduma hizo. Lakini pia si usalama tu, lakini pia serikali ni lazima ipate mapato yake stahiki. Ninafahamu katika transaction iliyofanyika kwenye mwezi wa tatu, kwenye fedha zilizotumwa katika nchi hii kwa kutumia mitandao ya simu, transaction iliyofanyika kwa rekodi nilionayo ilikuwa na thamani ya trilioni 5.5 T shillings. Je, serikali imefaidika na nini na transaction hizo? Kwa hiyo Benki Kuu mnatakiwa mjipange vizuri katika masuala haya. Bila hivyo serikali haitapata fedha, lakini patakuwa na business ambazo Benki Kuu hazijui na kuiletea hasara kubwa na kuleta matatizo mengine makubwa ya kiuchumi. Kwa mfano, Benki Kuu mkishirikiana vizuri na TCRA, ambapo hata ule mtambo wa revenue assurance bado haujafungwa mpaka leo, ambapo hata wale wanaohusika na simu sana sana wana declare kwamba kila siku ni hasara. Kujua mapato yanayopatikana mle lazima wao waseme. Benki Kuu mnatakiwa mjipange hilo.
Bila hivyo tutaendelea sisi kuwa wasindikizaji, wakati Benki Kuu ndicho chombo kikubwa ambacho tunakitegemea. Na ninaposema Benki Kuu, maana yake na hazina, lazima mjipange. Katibu Mkuu wa Hazina, unafahamu mchezo ambao umekuwa ukifanyika kule, ambao umetufanya sisi hata tushindwe kuingia ndani ya East Africa Community kwa umoja wetu, kwa sababu ya hilo swala tumechelewa katika masuala ya revenue assurance, kwamba palikuwa na utapeli wa ajabu. Mheshimiwa Gavana, hivi karibuni nchi yetu imekamilisha kuandaa mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 ambao utatekelezwa katika kipindi cha kuanzia mwaka 2016-17 hadi mwaka 2020-21. Mpango huu una dhima ya kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu, ili kuipeleka nchi yetu katika uchumi wa kati. Utekelezaji wa mpango huu wa maendeleo ya taifa unatarajiwa kugharimu takriban shilingi trilioni 107, zikiwemo trilioni 59 kutoka serikali. Je, BOT tumejiandaaje? Hizi ndizo changamoto ambazo nataka niwaeleze ndugu zangu wa BOT wakati tukisherehekea miaka 50. Sasa tunajipangaje katika huu utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa kuanzia mwaka 2016-17 hadi 2020-21 katika kuingia katika uchumi wa kati? Ninaamini mtakubaliana nami kuwa moja ya changamoto kubwa ambayo nchi nyingi za Afrika zimekuwa zikikabiliana nayo katika kutekeleza mipango ya miradi mbalimbali ya maendeleo ni ukosefu wa fedha. Sababu kubwa imekuwa ikitukwamisha ni kutegemea sana mikopo na misaada kutoka kwa wahisani, ambayo katika miaka ya hivi karibuni imepungua sana. Nyakati mingine imekuwa ikitolewa kwa kuchelewa ama kwa masharti magumu sana. Hivyo nchi yetu na nchi zetu kwa ujumla hazina budi kutafuta mbinu za kukabiliana na changamoto hii. Ni kwa sababu hii nimefurahi sana kuona kuwa kauli mbiu ya kongamano lenu itahusu namna ya kupata fedha za maendeleo na athari za mikopo na misaada, yani Beyond Aid and Concessional Borrowing, Now Wave of Financing Development in Africa and its Implications. Nina imani kuwa uwepo wa washiriki kutoka nchi za East Africa Community na SADC pamoja na wataalamu mbalimbali, maprofesa, swala hili litajadiliwa kikamilifu na kuangalia njia za kwenda mbele zaidi. Mheshimiwa Profesa Nduru, nimetaja mafanikio mengi, lakini pia ninaendelea kutaja changamoto. Inawezekana katika hotuba yangu pakawepo na changamoto nyingi zaidi kuliko ya mafanikio, lakini ninataka niyaseme hizi changamoto zote ili kusudi tusibweteke, tujipange katika kumiti hizi challenge zilizoko mbele yetu. Tutasherehekea baada ya miaka 50 mingine inayokuja kwa wale watakao kuwepo, kwa haya tutakayokuwa tumeyazungumza. Swala lingine ni kuhusu usimamizi wa vyombo vingine vya fedha, mfano maduka ya kuuza fedha za kigeni, Bureau de Change. Ni vema BOT ikaimarisha usimamizi wake. Ni lazima tujue kila fedha inayobadilishwa kule, uhalali wake na matumizi yake, ili zisije zikatumika hizi Bureau de Change kama eneo lingine La kutoroshea fedha na kufanya uchumi wa nchi yetu uharibike. Ili hizi bureau de change pia zisitumike kuingizia fedha za madawa ya kulevya na fedha zingine ambazo si halali. BOT ni lazima mjipange vizuri. Tunapozungumzia juu ya inflation kwamba iko single digit, imetoka asilimia 30 28 hadi asilimia 5.2, ni kitu kizuri, tunashangilia. Kwa ninyi wasomi wa BOT na baadhi ya wataalamu wengine tunaelewa maana yake, lakini ni kweli hii inflation ya kutoka asilimia 30 mpaka 5.2 imekuwa reflected kwa wananchi wa kawaida? Je, ukizungumza kwa mwananchi wa kawaida kule kijijini kwenu, profesa, ukasema sasa inflation imetoka asilimia 30 mpaka 5.2, imekuwa reflected kwa maisha yake? Hilo ndio swala la kujiuliza. Hii inflation kwamba imerudi kwenye single digit iwe reflected kwa wananchi maskini, na hapo ndipo tutakuwa tumejibu hoja za wananchi tunaowaongoza. Bila hivyo tutabaki na data zinazokaa kwenye matakwimu mazuri, tunashangilia inflation imeshuka from 30 to 5.2, lakini in the reality wananchi wanaona inflation kama imepanda kwa asilimia 70. Ni lazima iwe reflected hata kwenye bidhaa wanazozinunua. Kwamba kwenye miaka ya 90 inflation ilikuwa 30% na sasa hivi tunazungumzia hizi 5.2%. Je, bidhaa wananchi wa kawaida walizokuwa wakizinunua mwaka 90 ukikompea na bidhaa wanazozinunua sasa hivi zina reflect hiyo calculation ambayo tunaitumia sisi wanauchumi kwamba kuna inflation imerudi kwenye single digit? Najaribu kuzungumza haya ili kusudi na mimi niyazungumze yaliyo ukwelini ndani ya moyo wangu, kwa sababu ninafahamu katika siku hizi za sherehe sherehe watu wengi huwa wanapenda kupongezwa tu, na ndiyo maana hamtaweza kushangilia kwenye hili, lakini ukweli lazima ufike na usend to your minds kwamba ninachotaka kiwe reflected ukweli. Mheshimiwa Gavana na ndugu wafanyakazi, nimewapongeza wafanyakazi wa Benki Kuu, mmefanya kazi nzuri, na ndiyo maana wakati nikitoa hotuba ya Mei Mosi kwa wafanyakazi wote wa Tanzania nilisema sasa tunaanza kuchukua hatua za kuwasaidia wafanyakazi ili wapate maisha mazuri. Niliamua kupunguza pay as you earn kutoka asilimia 11 hadi asilimia 9. Lengo la serikali ni kuhakikisha wafanyakazi wake wanapata mishahara mizuri, wanaishi vizuri, lakini wanamudu changamoto zinazowakabili katika maisha yao. Nimeyasema haya kwa kuamini na kukuamini Profesa Ndulu kwamba wewe ni gavana mahiri na watendaji wako, na serikali ina imani kubwa na Benki Kuu. Nisingekuwa na imani kubwa na Benki Kuu nisingeyazungumza haya, kwa sababu ningejua hayatafanyiwa kazi. Lakini kwa sababu nina imani kubwa na wewe, nina imani kubwa na watendaji wako, ndio maana nimeyasema ili kusudi mkayafanyie kazi, uchumi wetu uende mbele. Nina imani kubwa na Benki Kuu, mkisimamia haya na yale mengine ambayo sikuyataja, uchumi wa nchi yetu utaimarika, wawekezaji wengi watakuja, kwa sababu kwa bahati nzuri Tanzania geographically iko mahali pazuri, ina serve pia the landlocked countries, lakini is a peaceful country.
Nina imani mkisimamia kwa umahiri mkubwa, nchi hii itabadilika na nchi hii itakwenda. Kwa hiyo nazungumza kwa dhati kabisa, Mungu akawasimamie katika kipindi hiki kingine tunachokianza, mkafanye kazi kwa kumtanguliza Mungu, mkaogope dhambi ya rushwa, mkaogope dhambi ya ujanja ujanja, mkatangulize masilahi ya Tanzania mbele, mkapata experience kutoka kwa magavana wengine waliotoka mahali pengine ambao wamefanikiwa, ili hata kama ni kwa kukati na kupesti, na sisi tupesti hapa hapa Tanzania. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba mmefanya kazi kubwa na hongereni sana BOT. Baada ya haya sasa, Mungu ibariki Benki Kuu, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza na washukuru sana.
Naomba tupige makofi mengi kwa hotuba hiyo kutoka kwa mgeni wetu rasmi. Mheshimiwa Rais, labda tumpe nafasi kidogo ya kupata kinywaji hapo mezani baada ya hotuba hiyo. Karibuni mketi.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri katika hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipohutubia katika jubilei ya miaka 50 ya Benki Kuu ya Tanzania iliyofanyika katika ukumbi wa benki hiyo uliopo katika mtaa wa Mirambo jijini Dar es Salaam tarehe 22 Juni mwaka 2016. Kwa niaba ya timu nzima ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.